NIDO kubwa zamponza staa huyo. Mary Magdalena mwenye umri wa miaka 28 ni mrembo ambaye amekuwa gumzo duniani baada ya kudai kuponzwa na ukubwa wa matiti yake, yaani nido, na kushushwa kwenye ndege. Mary amedai kuondolewa utu wake wakati akiwa nchini Canada akitaka kwenda Marekani. Hata hivyo, wafanyakazi wa shirika la ndege la Marekani walipoulizwa amekana madai ya Mary kwa kusema sio kweli kwamba kifua chake au nguo alizovaa ndivyo vilivyomfanya ashushwe kwenye ndege. Wafanyakazi hao wamesema kabla ya ndege haijaondoka, Mary alikuwa anapuyanga kukaa katika siti ndani ya ndege badala ya siti aliyopangiwa. Pia wamesema mrembo huyo alionekana mtu ambaye ameshatumia kilevi au madawa na hakuonekana kuwa sawa, ndipo wafanyakazi wakaingiwa na shaka kumtaka ashuke, ambapo Mary alitii na kuondoka bila kuzua sokomoko lolote. Mary kutoka Canada ana asili ya Uingereza na ni sawa kwenye mitandao ya kijamii. Akiwa na miaka 20 hakuwa anavyoonekana sasa, bali alianza kufanya sajari ili awe anavyotaka, ambapo hadi sasa ametumia euro 85,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 248 za Kitanzania kujibadilisha na kujikarabati mwili wake. Amesema kabla ya sajari hakuwa mbaya, ila alikuwa na muonekano wa kawaida sana ambao hakuupenda na ulifanya asijiamini, lakini baada ya sajari kwa sasa anaupenda sana muonekano wake huo alionao. Aliwahi kunusurika kufa wakati akifanyiwa sajari ili kuongeza unene wa sehemu zake nyeti.